Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa khatamal mursalin wa ba'd. Ndugu watazamaji, karibuni katika mwendelezo wa darsa zetu, na leo tutazungumzia a'radu sihrul ma'kal, dalili za mtu aliyelishwa uchawi, dalili za mtu aliyelishwa uchawi. Ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji, uchawi wa kulishwa min aswai anwa'i sihri, ni katika aina mbaya kabisa za uchawi. Yudha'u fi ta'am au sharab, na uchawi huu huwekwa katika chakula au kinywaji, yani ukila unaathirika, ama unaweza ukawekewa kwenye kinywaji ukinywa unaathirika. Na aghlab wanaofanya huu uchawi wanakuwa ni kina mama, ingawaje pia wako na wanaume wanafanya. Dalili ya kwanza za mtu aliyelishwa uchawi ni kathratu tajashu, kathratu atajashu, kubeua mara kwa mara, kubeua mara kwa mara, yani kama mtu aliyekula akashiba sana. Hii ni dalili za mtu aliyelishwa uchawi. Dalili ya pili, kathratul ghazati fil batni, kathratul ghazati fil batni, tumbo kujaa gesi mara kwa mara. Hii ni dalili za mtu aliyelishwa uchawi. Dalili ya tatu, kathratu tabawul, kwenda haja ndogo mara kwa mara, kujisikia haja ndogo mara kwa mara ni dalili za mtu aliyelishwa uchawi. Dalili ya nne, kathratul busaq bitariqa ghairu adi. Kathratul busaq bitariqati ghairu adi ni kutema mate mara kwa mara, kutema mate mara kwa mara kwa njia ambayo sio ya kawaida, yani kila time mtu anatematema mate. Hii ni dalili pia za mtu aliyelishwa uchawi. Dalili ya sita, iltihabu mustamira fil batni, iltihabu mustamira fil batni, tumbo kuwaka moto mara kwa mara, yani mara kwa mara kuhisi kama tumboni kwako kuna moto unawaka, tumbo linawaka moto. Hii ni dalili ya kwamba wewe umelishwa uchawi. Dalili ya saba, ashuuru bighithyani wataqayyu daim, ashuuru bighithyan wataqayyu daim, kuhisi kichefuchefu na kutapika mara kwa mara. Ukiwa unajihisi kichefuchefu na unajihisi kutapika mara kwa mara, ni dalili ya kwamba ndugu yangu umelishwa uchawi. Dalili ya nane, ashuuru bimithli alqurra fil batni sakina au mutaharrika. Dalili ya nane ni kuhisi kama kuna mpira upo tumboni mwako, ima umetulia au unacheza cheza, kuhisi kuna kitu kama mpira hivi tumboni kwako, yani kitu cha duara, ni dalili ya kwamba umelishwa uchawi. Ama dalili ya tisa, ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji, athiqalu fil badani khususan ala al-aktafi, kuhisi uzito, kuhisi mwili kuwa mzito na hasa mabegani, kuhisi uzito, yani mwili wako lakini unahisi kama umebeba mzigo mzito sana, na hasa mabegani. Hii ni dalili ya kwamba umeathirika na uchawi, umelishwa uchawi, ndugu yangu mtazamaji. Ama dalili ya 10, intifakhu liyadi au rajul au rijli au albatni, kuvimba mathalan mkono au mguu au tumbo bila ya sababu, kuvimba mwili bila ya sababu, tumbo au mkono au mguu unavimba tu bila ya sababu. Hii ni alama za mtu aliyelishwa uchawi. Alama ya 11, alamu shadida fitrata daura, ni kusikia maumivu hasa wakati wa hedhi. Hii ni kwa kina mama, wale kina mama ambao wakikaribia tu kuingia kwenye hedhi zao wanasikia maumivu makali sana. Hii ni dalili ya kwamba huyu mwanamama amelishwa uchawi. Dalili ya 12, ikhtilafu daurata shahariya inda almar'a biduni sabab, ni kubadilika badilika mzunguko wa hedhi bila ya sababu za kidaktari. Yani mwezi huu unakuta labda mwanamama kaingia tarehe 21, mara mwezi ujao kaingia tarehe 7 katika hedhi yake, mara mwezi mwingine kaingia tarehe 12. Yani ikhtilafu daurata shahariya, ule mzunguko kuwa Mzunguko ambao hauna mwelekeo mzuri. Hizi ni dalili za mtu aliyeathirika na uchawi wa kulishwa. Ukihisi una dalili hizi, tafadhali waone wataalamu wa tiba za kisuna au tutafute ili tukusaidie kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.